Kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini ambao Bwana Mungu aliwafanya. Nyoka akamwambia mwanamke, ati kweli Mungu alisema kamwe msile matunda ya mti wowote wa bustanini? Mwanamke akamjibu nyoka, tunaweza kula matunda ya miti iliyoko bustanini, lakini Mungu alisema kamwe msile tunda la mti ulioko katikati ya bustani, wala kuugusa, la sivyo mtakufa. Lakini nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kuwa wakati mtakapoyala macho yenu yatafumbuliwa, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa tunda la mti huo lilikuwa zuri kwa chakula na la kupendeza macho, tena linatamanika kwa kujipatia hekima, basi akachuma katika matunda yake akala. Pia akampa mumewe aliyekuwa pamoja naye, naye akala. Ndipo macho yao wote wawili yakafumbuliwa, wakajiona kwamba walikuwa uchi. Hivyo wakashona majani ya mtini wakajifunika. Ndipo yule mwanaume na mwanamke waliposikia sauti ya Bwana Mungu alipokuwa akitembea bustanini jioni, wakajificha kutoka mbele za Bwana Mungu katikati ya miti ya bustani. Lakini Bwana Mungu akamwita Adamu, uko wapi? Naye akajibu, nilikusikia katika bustani, nikaogopa kwa sababu nilikuwa uchi, hivyo nikajificha. Mungu akamuuliza, ni nani aliyekuambia ya kuwa ulikuwa uchi? Je, umekula matunda ya mti niliyokuamuru usile? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami alinipa sehemu ya tunda kutoka kwenye huo mti, nami nikala. Ndipo Bwana Mungu akamuuliza mwanamke, ni nini hili ambalo umelifanya? Mwanamke akajibu, nyoka alinidanganya nami nikala. Hivyo Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa kuwa umefanya hili, umelaaniwa kuliko wanyama wote wa kufugwa na wa porini. Utatambaa kwa tumbo lako na kula vumbi siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na wake. Yeye atakuponda kichwa, nawe utamuuma kisigino. Kwa mwanamke akasema, nitakuzidishia sana utungu wakati wa kuzaa kwako. Kwa utungu utazaa watoto. Tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Kwa Adamu akasema, kwa sababu umemsikiliza mke wako na ukala kutoka kwenye mti niliyokuamuru msile tunda lake, ardhi imelaaniwa kwa sababu yako. Kwa kazi ngumu utakula chakula kitokacho humo siku zote za maisha yako. Itazaa miiba na mibaruti kwa ajili yako, nawe utakula mimea ya shambani. Kwa jasho la uso wako utakula chakula chako hadi utakaporudi ardhini, kwa kuwa ulitwaliwa kutoka humo. Kwa kuwa wewe umavumbi, na mavumbini wewe utarudi. Adamu akamwita mkewe Eva, kwa kuwa atakuwa mama wa wote walio hai. Bwana Mungu akawatengenezea Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika. Kisha Bwana Mungu akasema, sasa mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Sharti asiruhusiwe kunyoosha mkono wake na kuchuma pia kutoka mti wa uzima akala, naye akaishi milele. Hivyo Bwana Mungu akamfukuzia mbali kutoka bustani ya Edeni, akalime ardhi ambamo alitolewa. Baada ya kumfukuzia mbali Adamu, Mungu Akaweka makerubi mashariki ya bustani ya Edeni pamoja na upanga wa moto ukimulika huku na huko kulinda njia ya kuendea mti wa uzima.